Salamu alaikum wafanyakazi wangu.
Wa alaikum salam.
Nakushukuruni sana kwa kuitikia wito wangu.
Ndio.
Kubwa ni kukujulisheni kuwa nitakupeni likizo ya wageni. Kama mnavyoona wageni umepungua, hali ya mshahara itakuwa ngumu mimi kukulipeni.
Sawa. Haya, sawa.
Kwa hiyo baadaye saa 9 hivi nitakuja mmoja mmoja kuchukua mshahara wenu wa mwezi wa pili.
Sawa bosi.
Ni kama mnavyoona. Kwa hiyo baadaye mnifuate ofisini kuja kuchukua mshahara wenu wa mwezi.
Ndio. Yes. Ah, sawa, asante.
Msijali, hatafukuzwa mtu isipokuwa tunapewa likizo kwa sababu kutokana na hali ya wageni.
Haya, sawa, asante. Sawa sawa. Oya jamani ye. Sasa unajua ni boss tayari ashaongea vile yani. Na anasema ni hilo season, kwa hiyo leo watu wote uende zao. Sasa inakuwaje jamani?
Mwanangu, hapa tunaweza kufanya, itabidi tukubali tu maamuzi yake, kwa sababu sisi wakubwa wa kusema kwamba tuna nini, lazima tukubali.
Lakini sasa ni uhakika kweli yani unaweza tukarudi au ndo yani ndo amesema tu vile kutuondoa njiani kabisa huyo?
Uhakika kurudi sijui kama utakuwepo.
Na
Maana si wengine tumepewa wiki mbili turudi, lakini naona
lakini sasa unajua yani huko nje ni hali ngumu sana yani. Sasa sijui inakuwaje, tunaanzaje au fanya lakini poa yani hamna shida, ni kama vipi yani tutaonana japo siku yoyote jamani.
Tutavumilia, tuvumilie hivyo hivyo. Tutavumilia
Okay, poa, mimi narejesha fomu ya watu hiyo, kama vipi nimeenda zangu bwana.
Haya, poa.
Sawa.
Sisi wenyewe tuenda zetu. Fomu
Ndo tushavua tena.
Good.
Sasa unajua ni boss ndo tayari ashaongea kwamba leo kila mmoja ataenda zake kwao, lakini sasa unajua ni hali ya maisha kule ni magumu sana. Sasa sisi tunawazaje yani kabisa.
Kweli ndugu yangu, maisha mitaani ni mabaya sana, mabovu sana, na isitoshe sisi tushazoea maisha haya. Kwa hiyo likizo naona da kama mtihani, ila tutafanya nini na waloshika mjini ndio
Lakini sasa kama vipi yani si lakini nasikia ni kule maeneo ya kwenu kuna machungwa sijui kuna embe kule. Sasa kama vipi bora tuendeleze baba umtaja.
tutafanya nini? Itabidi tuendeleze mtaji wa mananasi, tuuze mananasi, maembe, manani, lakini da inakuwa ndo kurudi nyuma, lazima utarudi nyuma kipande fulani.
Lakini sasa sisi angalau afadhali kwamba tunaishi hapa hapa Zanzibar. Je, wale wenzetu wanaoishi Arusha, Mwanza, Kigoma wale inakuwaje?
Hapo ndo mitihani. Yaani kiufupi da.
Mimi naonea huruma kabisa.
Yaani huruma, ila tutafanya nini?
Lakini poa basi, poa twenzetu bwana, baadaye bwana.
Yeah, 10K, yo, to feel this one. Whoa, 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 whoa.
Ya maisha huwezi kuamini. Kweli wenzangu leo ndo wanaondoka na watu ambao tayari nimewazoea, ila ndo Mungu amepanga.
Bara ungenieleza myself mi kama nimekosa,